Kila mwaka tarehe 8 Machi dunia huungana kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, siku maalum inayolenga kutambua mchango, mafanikio na juhudi za wanawake katika maendeleo ya jamii. Maadhimisho haya pia hutumika kama jukwaa la kuangazia changamoto zinazowakabili wanawake na kuhamasisha usawa wa kijinsia katika nyanja zote za maisha. Nchini Tanzania, siku hii imekuwa na umuhimu mkubwa kwani inatoa fursa ya kutafakari safari ndefu ambayo wanawake wameipitia kutoka katika hali ya kudharauliwa hadi kuwa nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa. Historia ya Siku ya Wanawake Duniani ilianza mwanzoni mwa karne ya 20 wakati wanawake katika nchi mbalimbali walipoanza kupigania haki zao za msingi kama vile haki ya kufanya kazi katika mazingira bora, kupata ujira unaostahiki na kushiriki katika maamuzi ya kisiasa. Harakati hizi zilianza hasa barani Ulaya ambapo wanawake walifanya maandamano na mikutano wakidai usawa wa kijinsia na haki za kijamii. Hatimaye siku hii ikaanza kuadhimishwa rasmi duniani kote kama ishara ya kuthamini mchango wa wanawake na kuendeleza mapambano ya usawa. Miaka mingi iliyopita, wanawake katika jamii nyingi waliwekwa pembeni katika masuala ya uamuzi na maendeleo. Katika maeneo mengi ya Afrika ikiwemo Tanzania, wanawake walionekana zaidi kama watu kwa kushughulikia majukumu ya nyumbani pekee kama kulea watoto, kupika na kutunza familia. Fursa za elimu, uongozi na hata kumiliki mali zilikuwa chache sana kwa wanawake. Mtazamo huu wa kijamii uliwafanya wanawake wengi kushindwa kuonyesha uwezo wao kamili katika kujenga jamii. Hata hivyo, kadri muda ulivyopita, mtazamo huu ulianza kubadilika. Kupitia elimu, harakati za haki za kibinadamu na juhudi za serikali pamoja na mashirika ya kijamii, wanawake walianza kupata nafasi zaidi katika nyanja mbalimbali za maisha. Siku hizi wanawake wa Tanzania wanashiriki kikamilifu katika siasa, uchumi, elimu, afya na teknolojia. Mafanikio haya yanaonyesha wazi kwamba uwezo wa wanawake haukuwa mdogo, bali ulikuwa umefichwa na vikwazo vya kijamii vilivyokuwepo. Katika uongozi wa kisiasa, wanawake wameanza kushika nafasi muhimu katika ngazi mbalimbali za maamuzi, ikiwa mfano mkuu ni uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais Tanzania. Uongozi wake umeleta matumaini na kuhamasisha wanawake wengi kuamini kwamba wana uwezo wa kushika nafasi za juu za uongozi na kutoa changamoto kubwa katika maendeleo ya taifa. Katika sekta ya uchumi, wanawake wameonyesha uthubutu mkubwa katika ujasiriamali na biashara, kuanzisha biashara ndogo ndogo masokoni hadi kuanzisha kampuni na viwanda vidogo. Wanawake wamekuwa nguzo muhimu ya uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Kupitia vikundi vya kijamii na mikopo midogo midogo, wanawake wengi wameweza kujiajiri na kuajiri wengine, hivyo kuchangia kupunguza umaskini katika jamii. Na sekta ya elimu pia imeonyesha mabadiliko makubwa katika nafasi ya wanawake. Leo hii wanawake wengi wanapata nafasi ya kusoma hadi elimu ya juu na kuchagua taaluma mbalimbali zikiwemo sayansi, teknolojia, uhandisi na tiba. Mafanikio haya yanaonyesha kuwa jamii imeanza kutambua umuhimu wa kumpa mwanamke elimu kama msingi wa maendeleo ya taifa. Lakini pia kiupande mwingine, wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za kijamii na maendeleo ya kijamii. Wanawake wengi wanashiriki katika mashirika ya kiraia, miradi ya maendeleo na kampeni za kuhamasisha elimu kwa wasichana pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia. Juhudi hizi zimechangia kubadilisha fikra za jamii na kuimarisha usawa wa kijinsia. Kwa ujumla, niseme kuwa safari ya wanawake kutoka katika hali ya kudharauliwa hadi kuwa mhimili wa maendeleo ni ushuhuda wa nguvu ya uthubutu na dhamira ya wanawake. Leo hii wanawake wa Tanzania si tu washiriki wa maendeleo, bali ni viongozi, wabunifu na wachochezi wa mabadiliko katika jamii. Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yanapaswa kuwa ukumbusho wa kuendelea kuunga mkono juhudi za wanawake na kuhakikisha wanapata fursa sawa katika kujenga taifa lenye usawa na maendeleo endelevu. Mwandaaji na msomaji wa makala hii ni mimi Amina Lumwecha.